Na wana wa Israeli kupitia nabii wake anasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, kwa ajili ya jeshi, kwani vita si vyenu bali ni ya Mungu. Vita si vyenu bali ni vya Mungu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo vita unayopigana si vyako, Mungu ndiye anayekupigania. Kuna watu wanapanga, wanakuwa na wasiwasi kwa sababu ya kwamba wanaweza wakafutwa kazi, unaweza ukashika, unaweza ukakosa mtu, ukakosa mchumba, ukakosa hii ikaenda mrama. Kuanzia leo usiogope, usiogope. Ukijua wewe ni mtoto wa Mungu, usiogope. Mwingine anasema, hapa wewe unajua mimi nilishapitana mapito mara nyingi sana. Au kukubali kwamba wewe ni mwana wa mtoto wa Mungu. Ukikubali hautaishi peke yako, hautaishi kuonewa, hautaishi kuhangaika. Kubali kwa Mungu. Ukikubali hivyo, ukikubali kwamba ni mtoto wa Mungu, Mungu naye atasimama upande wako na atakushindania. Vita itakuwa si yako, itakuwa ni ya Bwana. Katika ile 15 mstari wa 3 anasema Bwana ni na Bwana ndiyo jina lake. Si sawa? Kwa hivyo kwa sababu yeye ni mtu wa vita, ni vyake si vyako, atakupigania. Namba, Mungu atakulinda na magonjwa na mateso. Namba 3 ni kwamba Mungu atakuondolea magonjwa. Mungu atakuondolea magonjwa na mateso. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 33. Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 33 anasema hivi: maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hapendi kamwe, hapendi kamwe kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hivyo kama kuna mateso unaona maishani mwako, ujue hayajatokana na Mungu. Kama kuna huzuni maishani mwako, ujue sio Mungu anakuhuzunisha. Yeye hapendi kuwatesa wala kuhuzunisha. Kwa hivyo yeye kazi yake ni kukuondolea huzuni, ni kukuondolea mateso. Mungu atakuondolea mateso yako. Ukiamua kumtumainia na kumfuata, atakuondolea mateso, atakuondolea shida ulizo nazo. Ni mapenzi yake Mungu kuona katika kila jambo. Ni mapenzi ya Mungu afya njema. Ni mapenzi ya Mungu kukuona unaendelea vizuri. Ni mapenzi ya Mungu kukuona unayo familia yenye amani. Ni mapenzi ya Mungu kukuona una kazi nzuri. Ni mapenzi ya Mungu akuone umefikia ule mpango alio nao juu ya maisha kwako. Ni mpango wa kukufanikisha, ni mpango wa kukupa matumaini katika maisha yako. Kwa hivyo huo mpango wa Mungu wa kukupa tumaini, huo mpango wa Mungu wa kukupa tumaini ni mpango wake kabisa. Katika ile Yeremia 28:11 ya kwamba ninajua mpango nilio nao juu yako. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Mungu ana mpango wa kipekee juu ya maisha yako. Kwa hivyo, kwa sababu ako na mpango, ujue kwamba yeye atakulinda na mateso, atakupigania. Katika ile waraka wa Yohana wa 3 Pili. Anasema mpenzi, sasa tusome huu mstari pamoja. Waraka wa 3 wa Yohana na ule mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na kuwa na afya njema na afya yako kama vile roho yako ibarikiwayo. Kama ibarikiwayo. Mpenzi, naomba uwe na ufanikiwe, naomba ufanikiwe na uwe na afya njema. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kabisa uwe na afya njema na uwe unafanikiwa. Mungu hapendi tukae chini. Isaka alipoamua kumtumainia Mungu, Isaka alipoamua kumtumainia Mungu, alisimama pamoja, Mungu alisimama naye, alivuna mara 100. Kwa hivyo ni kweli tuamue kumtumainia ili tuweze kufanikiwa katika kila njia tunaifanya. Adui najua anataka kutuletea matatizo hapa na pale. Anataka kuonea hapa na pale, lakini mpango wa Mungu ni kwamba akufanikishe katika njia zako, uwe na matumaini katika Yesu Kristo na hautaibika kamwe. Majeshi, majeshi. Katika kile kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 19. Zaburi 34 verse 19. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa hivyo anayekuokoa na mateso, anayekutoa katika mateso, anayekutoa katika kila hali, sio wewe, sio ujanja wako, lakini Bwana. Bwana anawaokoa wenye haki kutoka katika mateso yao. Kwa hiyo zile hali ambazo tunazipitia, ambazo si za kawaida, ambazo ni hali za kututesa, Bwana Mungu ndiye anatuokoa na hali zile, na ndiye anatuondolea shida hizi, na ndiye anatuondolea mateso yote, yawe ni magonjwa, yawe ni aina fulani, yeye ndiye anatuondolea. Kwa hivyo jambo lolote ambalo tunakutana nalo, tujue Mungu anataka kutuondolea. Yeye Mungu mwenyewe anataka atutoe katika hiyo hali. Katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 7 na ule mstari wa 15 inasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Umesikia maneno? Anasema, nirudie ule mstari, Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba Mungu atatuwekea magonjwa, atatuondolea magonjwa yote, atatuondolea majina mabaya hayatatupata. Magonjwa hayo yatawekwa juu ya adui zako. Wale wanaokuchukia, unajua wanajua kutuma magonjwa kweli, wanajua kutuma. Wakakuangalia hivi wakakutumia kisukari, wakakuangalia hivi wakakutumia na kansa, wakakuangalia hivi wakasema wewe ni mtu asthmatic, wakakuwekea asthma. Lakini leo, hebu sema leo, kwa jina la Yesu, hayo magonjwa si yangu, ni ya adui, yaende kwake. Barabara ipo ya magonjwa, barabara ipo ya magonjwa, yatoke yaende kwa adui anayekuchukia, yeye anayekutendea Amen. Nilikutana na mzee mwingine, ni mzee wa makamu kwa miaka kutoka 007 alipatwa na uvimbe, na uvimbe mbaya sana, uvimbe mbaya sana. Mwaka huo mpaka leo ako katika hali mbaya. Alafu nilipokuwa nikiongea naye last week Tuesday, akaniambia, "Pastor, mimi mamangu mzazi ndiye alitafutia haya maneno." Akaniambia nita. Alitafutia maneno ambayo siwezi nikatamka hata mbele ya watu. Akamtamkia yale maneno. Mama akafa. Lakini kabla hata afe, akamwita dada yake, dada huyo jamaa, msichana wake, akamwambia fulani atakufa kwa shida. Sasa haya maneno hawakuyaelewa mpaka wakati shida zilipata na zikawa kali sana. Sasa wakati shida zimekuwa hivyo, wakaanza sasa, juzi wakaanza kutafuta msaada, na nikaamuru sasa ile andiko, nikamwambia hii shida si ya kwako, irudi kwake anayesimamia. Shida ikaondoka, mzee akawa sawa. Ananiambia, walipiga simu asubuhi, akaniambia yaani mzee amelala kama mtoto mdogo, hajasumbuka. Kwa muda mrefu hajawahi kuongea na wao. Ni jana jana akapigia ule mama simu akamwambia, unaendeleaje? Vizuri. Na msichana akoje? Mzuri. Basi naomba umnunulie nguo ya sikukuu, nitakutumia 5,000, 5,000 umnunulie nguo ya sikukuu, na wewe nakutumia 2,000 ili ununue kile utataka. Sawa eh? Mara hiyo hiyo akarusha pesa, ingia kwa simu. Mimi aliponielezea, aliponipigia simu akanielezea, nikajua hiyo ni 7,000, 7,000. And let me tell you kitu, niwaambieni kitu. Siku hizi kwa watu fulani, kwa kila mchango mnaenda, unaona mtu anatoa 7,000 na wanaitoa kwa staili, anatoa 5,000 kwanza, baadaye anatoa 1,000, alafu anatoa nyingine moja, siwe sawa. Na sasa mfanye nini? Hata ongezeka hata 50. 50. Ni mpango wao wa kichawi wa kutega vitu. Kwa hivyo ukienda kwa mchango uone mgeni wa heshima ametoa 7,000 na ametoa kwa hiyo style. Hataki itangaze kwa mara moja hivi 7,000, lakini atatoa 5,000 ama 6,000, baadaye aongezee nyingine moja. Ujue ni hesabu yao, hesabu yao. Sasa aliponiambia hivyo tu nikajua hesabu yao, nikamwambia tulia, ubaya jioni sikiwa nikawa busy sana, sikuomba na wao toe zile pesa. Leo usiku mama amekuwa mzima siku zote, hajakuwa na tatizo. Leo usiku alipolala akaanza kufuta sasa hewa, ni kama mtu wa asma sasa, anakatikiwa na hewa, anavuta akafuta mpaka saa 9. Saa 9 akawa amelemewa kabisa, akaona sasa hapa nakufa. Hiyo saa sasa akaona anakufa, akapiga simu, nikaipokea. Nilipopokea simu saa 9 nikamuuliza kuna nini? Akawa ongei. Nikajua amefahamiwa. Nikamwambia ewe wakala wa kuzimu, rudi ulikotoka, rudi mara moja. Akarudi, mama akawa sawa. Akaniambia pastor, nilikuwa nakufa. Akaniambia kutoka saa 5 mpaka saa hii nilikuwa nakufa, nilikuwa nakatisha hewa, yaani hewa ilikuwa imenikatikia, ilikuwa siongei. Nikajua aha, Kamuuliza umetumia zile pesa, akaniambia basi sitoi mpaka uniambie nifanye nini. Ehe. Kwa hivyo nitakaa kwa simu tu, nitajua cha kufanya. Nitamwambia basi anisaidie pesa ile inapeleka wapi. Tutaishughulikia ikae sawa. Tutaishughulikia mpaka iwe sawa. Amen. Kwa hiyo ujue ya kwamba ulinzi wako aliye hai, unaye Mungu aliye hai. Amen. Na unaweza kuandika hapo Yeremia 30 mstari wa 1, anasema nitakurudishia afya yako, nitakuponya na jeraha zako. Mungu, ni mapenzi ya Mungu kabisa akuondolee magonjwa, akuondolee matatizo yote. Alafu jambo muhimu sana ambalo Mungu atalifanya, jambo lingine la muhimu sana ambalo Mungu atalifanya pale juu ya hao wamchao Bwana, hao wanaomtumainia Bwana, ni kwamba anasikia maombi yao, anasikia maombi yao. Unapoomba uwe na uhakika ya kwamba sasa mimi naomba, Mungu asikia maombi yangu, Mungu asikia maombi yangu. Mungu wetu sio yule ambaye asikii. Siku moja kulikuwa na mashindano, kati ya mtumishi wa Mungu aliye hai na watumishi wa mashetani wa dunia hii. Kukawa na mashindano. Hapa tushindane, ni Mungu yupi tutakayeomba ashushe moto kutoka mbinguni, atakayejibu kwa moto Mungu wa wewe. Na wakati wakaanza kushindana, wakaanza kuomba wa Baali, wakaanza kuomba hii Baali tusikie, Baali njoo, njoo tusikie. Wakashindana, wakashindana, wakashindana mpaka mida ilipofika sasa, mtumishi wa Mungu akasimama, akatengeneza madhabahu kwa sababu anamwamini Mungu wake, na akasimama kwa ajili ya ukweli na akamuita Mungu Yehova. Alipomwita, moto ukashuka kutoka juu. Ni kwamba Mungu wa dunia hii anaweza akalala. Mungu wao ana nguvu kiasi ya kwao, lakini anaweza akalala. Lakini pia anaweza akafa. Eliya pale aliwaambia jambo lingine, jamani, labda ameenda safari. Safari. Anaweza akaenda safari. Mungu alifanya anaweza akaenda safari. Akawa akili, lakini pia anaweza akazuiliwa asikuja. Siku ya kuja sasa amezuiliwa. Amezuiliwa. Kwa sababu ukiomba moto wa Mungu utamzuia hata tena kazi. Amen. Hebu nikwambie kitu. Siku hizi kuna watu wanaofanya vituko, wanafanya nguvu, wanasumbuka, wanafanya vituko kwa maombi. Sasa kamtoto kamoja kamdogo kadogo tu ambapo ni kama jeshi, nyumbani kwao wale watu wakaalikwa wakuja kufanya maombi. Walipokuja vijana pale wakakuja sarakasi, wakaimba pale, alafu akasema sasa ni wakati wa kutenda, tunataka tutoe mairizi kule yameshindikwa. Katoto kakasimama akasema, kwa jina la Yesu ninafunga hiyo roho ya utambuzi, ninafunga roho inayofanya operation hapa. Jamaa wakahangaika, wakahangaika, wakasema clear line master, clear line master, clear line. Line ikawa iko busy. Clear line, clear line master, clear line. Iko line busy.
Wote wakaenda wakapiga magoti mbele ya yule anaitwa mtumishi, wakapiga magoti pale. Clear line master, clear line master, clear line master. Katoto pale kanasema kwa jina la Yesu Kristo nafunga operation sawa, nafunga, nafyeka, nafunga. Hey, pale clear line master. Master akafika pale. Atembea kidogo. Na kanazunguka kule, leo ni kwa mkesha. Kako kule nyuma tu, kanaomba. Kanajua kunena kwa lugha, lakini katoto kadogo yani, miaka 14 hivi. Akaenda akaambia nyamaza, nyamaza kidogo dada. Akamwangalia hivi. Wakaangaliana, akarudi akaenda akamwambia mzee baba yao, sasa hapa kazi haiwezi fanyika kwa sababu ya huyu mtoto wenu. Mwambieni afungue moyo ili kazi. Unajua anakapuzanga pale wakisia tu kanaanza kufyeka anapo, ni nini hizo unafyeka fyeka kila wakati? Wakashindwa, kwani huyu mtoto ana kiasi gani? Wakamuita, wakaingia naye kwa nyumba. Akamwambia sasa tunaambiwa hapa wewe ndio shida. Akamwambia amueni nyinyi wenyewe, ni mimi shida ama ni wao shida? Sasa wakachanganyikiwa. Sijui kalitoa ile kima ni wewe shida ama ni. Sasa hapo ni kwamba Mungu wa dunia hii ameshindwa kazi. Usiwahi fikiria kwamba alishindwa wakati wa Elia peke yake. Hata leo afanye operation. Sasa hao ni watu ambao ukiangalia yale mambo wametenda pale, sijui wametoa nini, wametoa kope, wametoa chupa yenye damu, wametoa, lakini hapa kamefanya nafunga roho ya utambuzi, haifanyi kazi, haikufanya chochote. Kasema nafyeka na sambaratisha, ikashindikana. Issue ni kwamba ukimjua Mungu wako, ukimjua Mungu wako ni kwamba yeye anasikia, wao asikii. Wao anaweza akalala wakati huo, hiyo kwa mkesha hiyo, naamini Mungu wao alikuwa amelala, angejibu, ange clear line. Sitajua hiyo line ni line gani, lakini wanasema clear line master. Line ikawa busy throughout. Hapo yani iko connect. There was no connection. Line busy. Line busy. So from today, kwa sababu Mungu wako anasikia maombi, nenda ufanye line zao kuwa busy. Make their line hizo wanazo connect ili watume matatizo kwako siwe busy throughout. No connection. Majeshi, majeshi, majeshi. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ule Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 20 na mstari wake wa 5. Maandiko yanasema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitaponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Mungu amesikia. Kwa hiyo Mungu wetu husikia maombi. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo shida ni moja sasa. Mungu anaposikia maombi anajibu. Lakini hebu sikia hapa, anamwambia Hezekia kitu gani? Anamwambia siku ya tatu. Na wewe ulikuwa unangojea tu kwa sababu amesikia siku ya kwanza mambo yametokea. Hapo ndipo tunaharibia mambo. Mungu akisikia maombi anajibu. Kwa hivyo ni kwamba usiwahi sema ya kwamba mimi nimeomba na nimekaa siku nyingi sipati jibu. No, ni kwamba ukiomba Mungu asikia maombi na anajibu. Anasikia na anajibu. Alimsikia Hezekia alipoomba na akajibu maombi yake. Kwa hiyo ukifanyika mtoto wa Mungu, Mungu atayasikia maombi yako. Na siku ya leo nataka yale maombi ambayo umeomba siku zote uamini kwamba Mungu ameyasikia na waendelee sasa kutarajia majibu yako.
Kitu peke yake ambacho ndicho adui ya kujibiwa maombi ama ya Mungu kusikia maombi, kitu peke yake ambacho ndicho adui ni dhambi. Dhambi ndiyo adui ya maombi yako kujibiwa. Katika kitabu cha Isaiah 39 na ule mstari, no, not 39 but 59, 59, 59. Isaiah 59 na mstari wake wa pili. Mstari wake wa pili, 59 na ule mstari wa pili. Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kitu ambacho kinamfanya Mungu asijibu maombi ni dhambi. Ukijitenga na dhambi na ukikaa mbali na dhambi, Mungu atasikia maombi yako na atakushindania katika vita na katika kila hali ambayo unakutana nayo. Mungu atakupigania na vita yako ataishinda, yaani utashinda. Atakushindia ile vita kama utasimama kumtumikia na utaamua kumtumikia. Vita itakuwa si yako tena, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana atasimama upande wako kukutetea na kukushindia katika kila njia, kwa jina la Yesu. Sawa eh? Sasa leo nataka tushughulike na yule adui ambaye anakuzuia usimtumikie Bwana. Yule adui ambaye ameachiliwa kukuzuia usimtumikie Bwana. Vizuizi vyote vya kumtumikia Bwana tuviondoe leo kwa jina la Yesu. Sawa eh? Kwa hivyo uwe tayari kabisa moyoni mwako, anza kujiuliza ni kitu gani kinachonizuia mimi nisimtumikie Bwana? Ni jambo gani ambalo linakaa kama ngumu kwangu nisimtumikie Bwana? Kwa sababu hizi faida ama mambo haya ambayo yanakufikia ukimtumikia Bwana, ukiamua kumtumikia Bwana, mambo haya yatakupata. Atakuwekea ulinzi, atapigana vita yako, atapigana vita yako, atakuondolea magonjwa yote, atasikia maombi yako, haya atasikia. Alafu sasa kuna mambo yatakayokupata, na nafikiri hiyo nitakuwa ile siku nyingine nitakayokuja nitakuambia ni mambo gani utayapata sasa wewe ukimtumikia Mungu. Ni faida zipi utazipata ukimtumikia Mungu, kwa sababu kuna faida. Lakini sasa if you are kama wewe unamtumikia Mungu ume entitled kwa Kiswahili, kwa lugha nzuri ya Kiswahili, you are entitled to these things. Ni kwamba kwa entitled kufanya nini? Eh? Kitu kama hicho. Mambo ambayo ni ya kwako rasmi. Ni ya kwako rasmi. Hayo mambo ni ya kwako. Yaani ni ya kwako kabisa. Sio ya kubabaisha, ni ya kwako. Kwa hivyo unaweza ukawa unaishi maisha ambayo si ya kwako kabisa kwa sababu hujajua. Lakini leo ukijua ya kwamba ulinzi ni wangu, vita si vyangu tena, ananipigania. Magonjwa hayanipati mimi, maombi yangu hayasikia. Amen. Wale ambao mmesoma msingi wa kiroho, nenda usome somo la saba kwa undani. Na usisome tu ati kwa sababu inafundishwa, lisome na uliweke kwako kabisa. Furaha ya wokovu, furaha ya wokovu uiweke ndani ya maisha yako, ujue kwamba nikiokoka cha ukweli kuna mambo ya kwangu kabisa, hii ni ya kwangu, anza kuyapokea mambo ya kwangu kabisa, ndio haya. Amen. Ukifanyika mtoto wa Mungu na mambo ya kwako, usianze kuishi kama mfanyikazi katika nyumba ya Bwana, usianze kuishi kama mgeni katika nyumba ya Bwana, usianze kuishi kama mtu ambaye hajui katika nyumba ya Bwana. Ishi kama mwenyeji, ishi kama mwenyeji. Kuna haki ya mwenyeji, kuna haki ya wenyeji, kuna haki ya watoto wa Mungu, kuna haki ya watoto wa Mungu ambayo ni tofauti na wale wengine. Wakikupiga vita, vita ya wale sio ya kwako. Amen. Those who are directing evil to you, it is yours, itapita, itarudi kwao. Ha.
Katika nyumba ya Bwana hakuna wa kuishi hapa bila mume, hakuna wa kuishi hapa bila mke, hakuna. Yaani hayupo kabisa. Halo? Hebu nipungie mkono jamani. Nikwambie tu, hakuna wa kuishi hapa bila mume. Hakuna wa kuishi bila mke. Wala hakuna mume atakayekufa amwache mjane. Wala hakuna mke atakayekufa amwache mume. Katika nyumba ya Bwana we have a right. Yaani tuna haki ya kuwa na kila kitu. Tuna haki ya ulinzi, tuna haki ya kumiliki katika nyumba ya Bwana. Lazima tuwe tofauti na wale wengine. Nyumba ya Bwana hakuna wa kuonewa, hakuna wa kukaliwa. Kuna wengine wanalazwa na mashetani na mapepo. Shatoka. Hakuna wa aina hiyo sasa hapa. Hakuna wa kuteswa. Haleluya. Tunatakiwa kuwa sasa tunawaonea, sio wao watuoneshe. Ati kamchawi kanakuja kwa njia yako, kanapanda vitu, kanapanda kitu kwenye njia yako, kanapanda pale, kanapanda. Ili ukipita pale upate na matatizo. Kapande, upite pale, ukanyange, lakini ubaki kuwa salama. Ubaki kuwa salama. Ubaki kuwa salama. Siku nyingine walifahamia wachawi waliitwa kabisa wakuja kuroga nyumba. Wanataka kumroga mwanangu, mtoto wangu kabisa. Lakini katika ile nyumba pia mke wangu alikuwa ndani. Mchawi akakuja kwa dirisha aroge. Alipojaribu jaribu akarudi akamwambia, jamani, hapo hiyo giza tupu, giza tupu, giza, hakuna kitu pale. Ni juzi tu, juzi tu, mwezi wa saba. Asema anaona giza pale, haoni kitu. Wakasema hapana, akaendea mwingine. Wakaendea mwingine, akakuja wa pili, akajaribu pale ikashindikana. Ai. Wakamwendea watatu. Watatu akatoka mbali kiasi. Watatu akaja pale akajaribu ikashindikana. Hey, wakasema na hapo watu ni kina nani? Asubuhi ilikuwa Jumapili, wakasamon mke wangu na dada mwingine. Wewe ninyi ni kina nani ambao mmevamia huku kwetu? Sisi hatujavamia kwenu. Sisi hatujavamia. Tumekuja. Tumekuja kwa sababu ya hali iliyoko tumekuja. Lakini nyinyi ni kina nani ambao wako hapa? Muuliza wale wote ambao wamekuja hapa ni kina nani? Lakini kama mnataka kujua, sisi ni fulani fulani. Wakamwangalia mpango, lakini tafadhali nakuomba usikae hapa, wewe ondoka. Wewe ondoka hapa kwetu. Akamwambia nitafikiria. Wewe ondoka. Kwa sababu gani? Alichotaka kukifanya. Wakaona labda huyu ndiye anasema. Baadaye akapata ujasiri akamwambia hata nikiondoka kila mnataka kufanya mtafanya. Akaniandikia message nikamwambia okay, because of many causes. No, chief wa area ndiye aliongea, akaongea naye. Alafu akapewa namba akanipigia, nikamwambia okay. Nikaongea na chief. Akaniambia okay, ninaelewa kinachoendelea, lakini ikiwezekana kwa sababu hata wakinishtaki mimi shida aondoke. Naelewa. Sasa vile utafanya wewe, toka hapo kwa hiyo familia, nenda kwa jirani pale ukae pale mpaka tumalize ile kazi tunaifanya pale. Akaenda. Sasa wakajua sasa tunamwai yule tunamtaka tunamwai. Wakaleta mwingine mchawi wa nne akashindwa. Baada ya mwezi mmoja ndiye alisema huyo wa pili wa tatu wa nne sasa akasema, jamani, kazi ya kule ilishindikana, hakuna mchawi anaweza watu. Ishi moja, ukimjua Mungu hautatishiwa, hautaonewa. Patia kitu atikakupata. No, sio wewe. Sio wewe. Na kama kuna kitu wamekuwekea, leo ni siku yao, inakula kwao. Leo nataka tufanye mashambulizi mahali hapa. Leo nataka tufanye operation ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunafanya operation. Yeyote ambaye ameonewa siku mingi, Aliyekuonea ndiye imekula kwake. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mimi ninatambua ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu, mwana wa ufalme. Na kuanzia leo baba yangu ananilinda. Matatizo, balaa, mikosi si sehemu yangu. Balaa, mikosi si sehemu yangu. Inarudi kwa adui zangu, irudi kwa adui zangu, irudi kwa adui zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hii si ya kwako tena. Mungu amesema ya kwamba atakuondolea magonjwa, alafu unakuwa mgonjwa, sio wewe, sio wewe. Actually, faa hiyo kabisa. Kila jambo ujue ya kwamba sio ya kwako. Ukisikia ati umeanza kuumwa na tumbo, sema hiyo tumbo sio ya kwangu. Yaani usiwahi ruhusu. Ukisikia tumbo kanauma, hiyo sio ya kwangu. Hiyo sio ya kwangu. Hata using'ang'ane kuomba sana. Umesikia kichwa kanauma, usianze kumwambia basi nauma na kichwa. Sema si ya kwangu. Hii si ya kwangu. Hiyo tu. Na usiwe na wasiwasi. Yaani hapo unaondoa wasiwasi kabisa. Unajua hapo na kichwa sio ya kwangu. Yangu. Mimi najua unaenda wapi, sio umekosea njia, rudi kwa adui. Haleluya. Sasa kuanzia leo hata mtoto wako akikujeka, sema hii si ya kwangu, si ya kwake, ni ya adui, iende huko. Faa hiyo imani kabisa. Na kuanzia leo nataka tuwashambulie. Leo nataka tuwashambulie. Nataka tuwashambulie. Hebu simama kwa miguu yako. Leo nataka tufanye operation moja. Wewe ambaye uko na matatizo, wewe ambaye una hali fulani ambayo unaipitia na unahisi ya kwamba ni hali hatari, ujue si ya kwako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Yaani fungua moyo wako kabisa ili Bwana aweze kukutembelea. Majeshi, majeshi. Nataka ufungue ule moyo kabisa. Ujue kwamba Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Roho wa Bwana aanze kufanya operation. Aanze kufanya operation. Haijalishi hali ikoje, lakini kama kuna hali ambayo unasikia ambaye hali ambayo si ya kawaida, fungua moyo tu, fungua moyo tu. Roho Mtakatifu anafanya operation leo. Na nina uhakika leo kuna watu wanaenda na matatizo waliokuwa nayo hayatawapata kamwe kwa jina la Yesu. Yaani hayatakupata tena, inarudi kwa adui. Hebu sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Inamisha kichwa chako chini. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, naja mbele zako. Ninatubu dhambi zangu. Ninatubu dhambi zangu. Naomba unisamehe kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Niko tayari Bwana kuziacha zote. Nisamehe kila dhambi na makosa. Siku ya leo futa jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Niko tayari siku ya leo uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Kwa imani hii nimefanyika mtoto wa Mungu, kwa maana imeandikwa, wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Leo ninakuamini, nifanye kuwa mtoto wako, nifanye kuwa mtoto wako, na ile haki ya mtoto niipate leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya kishetani ya adui iliyotumwa kwangu kunitesa, kunionea, leo kwa jina la Yesu ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya adui, kila roho ya adui ianze kuondoka, Ianze kuondoka, ianze kuondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya mwana kondoo ninavunja, ninavunja kila roho ya kuzimu, kila roho ya mashetani, inaharibu tesa mizimu ya ukoo, mashetani ya kila namna ninayavunja. Kuanzia leo roho ya kunizuia nisimtumikie Mungu na iteketeza, na iteketeza, na iteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaivunja, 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 ianze kuondoka. Ewe roho, ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka kwangu, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kumwomba Mungu sasa. Endelea kumwomba Mungu. Ukikataa roho ya kukuzuia kumtumikia Mungu, ukivunja roho zinazokuzuia, ukipiga kila roho ambayo imetumwa kwako ya kukuzuia kwa jina la Yesu. Rimashakaba, rikatalalababurubushakabababa, rikoturubushakababa, kila roho ya kishetani iramashakabababa inayonizuia, riashikilia lalababu, shikilia lalababu, sakabababa, riakatalalababu, shakabababa, rakatalalababu, rikatalalababu, shakabababa, rakata.
Riboshakata damu ya mwana kondoo, kila roho zote ambazo nanishikilia katika biashara, katika watoto, nashambulia kwa damu ya mwana kondoo. Mashetani wote ambao wameagizwa kwamba washikilie familia yangu, washikilie jamii yangu, washikilie watoto wangu, na wakuendea wote kwa mkono wa Bwana. Mimi ni silaha za Bwana za vita, na washa moto katika anga kila mashetani wote wanaoshikilia watoto. Riboshakata asha moto, asha moto mbele zao wanaoshikilia familia yako, wanaoshikilia wewe ni silaha za Bwana za vita, hawana uwezo. Ribo shaka taraba shanda baba baba, na wakamata kwa mkono wa Bwana. Mimi ni silaha za Bwana za vita, napanga vita na kila mashetani wote wanaoshikilia familia yangu, wanaoshikilia ndoa yangu, wanaoshikilia watoto wangu, wanaoshikilia kazi yangu, na waendea kwa mkono wa Bwana. Ribo shaka taraba shanda baba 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 baba, na washa moto mbele zao katika jina la Yesu Kristo, naitisha moto ushukao kutoka juu kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka taraba baba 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 baba, walishindwa mbele ya na siku ya leo mbele yangu hawana uwezo, hawana uwezo. Walioacha moto wa kushindwa ndani katika maisha yangu na wakamata kwa mkono wa Bwana. Ribo shaka taraba baba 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 baba. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atafungwa. Na siku ya leo wanaoshindana nami, mimi natokana na Mungu aliye hai, nimetoka kutoka kwa Mungu aliye hai. Ribo shaka taraba. Uzaliwa wangu wa kutoka mbinguni, asili yangu ya kutoka mbinguni. Bwana hawana uwezo mbele zangu, aliye ndani yangu mkuu kuliko wao. Na wapasua, wameshikilia ndoa yangu, wameshikilia watoto wangu, wameshikilia biashara zangu, na waendea kwa mkono wa Bwana. Ribo shaka taraba shandara baba baba baba, kwa damu ya mwana kondoo nafanya vita na watawala wa giza wanaoshikilia maisha yako, wote ambao wameleta matatizo ndani ya mtu, na wapasua pasua kwa damu ya mwana kondoo chuma. Ribo shaka taraba baba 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 baba, rapo shaka taraba shandara baba baba, achia maisha mkuu na kuendea kwa mkono wa Bwana. Ribo shaka taraba shandara baba baba, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia amani yake, achia, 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 achia. Wewe ambao unashikilia watoto wake na kuendea kwa mkono wa Bwana. Ribo shaka taraba baba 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 baba, rapo shaka taraba shandara baba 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 baba, na kuendea kwa uwezo wa Bwana. Utaachia siku ya leo, achia maisha yake, acha uwezo wake wa kumtafuta Mungu. Ribo shaka taraba shandara baba, na kupasua pasua. Wewe ambao unamshikilia, unamshikilia kwa udhaifu, unamshikilia kwa kushindwa, siku ya leo hamtamshika. Na kuendea kwa mkono wa chuma, unashika familia yake, unamshika kwa watoto, na kuendea kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka taraba baba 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 baba, na washa moto juu yenu. Ribo shaka taraba shandara, mashetani wote ambao wameagizwa kwamba wamshikilie katika ndoa, wamshikilie katika biashara, wamshikilie katika elimu, na wafamia wote na waendea wote, na waendea kwa mkono wa Bwana, na wapata kwa damu ya mwana kondoo. Hamna uwezo juu ya huyu, hamna uwezo.
Washinda na washinda na washinda. Mimi ni silaha za Bwana na washinda. Imeandikwa, azuiaye upanga wake kumwaga damu, kulaaniwa na alaaniwe. Na ukamata upanga wa Bwana na washinda wote mbele zake katika jina la Yesu Kristo, na wapasua pasua kwa mkono wa Bwana. Achia maisha ya achia maisha ya mtu, achia maisha ya mtoto, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Achia biashara yake, achia mume wake, achia watoto wake, achia ndoa yake, achia tumbo lake la uzazi na kupasua pasua, achia maisha yake. Mimi ni silaha za Bwana na kukanyaga kanyaga kwa mkono wa Bwana. Ribo shaka para.
Ria shakata na babu siki bibibi. Ria bo shaka baba. Ria la baba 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 shando. Ria shaka baba baba na shaka moto sasa. Ria shaka baba baba juu ya wote. Ria baba baba wanaoshikilia mtu. Rama shaka baba natuma moto. Ria shaka baba baba. Ria lolo saka baba. Shekete ria la baba baba. Rakata ta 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 ta. Raka baba baba baba. Natuma moto, natuma moto. Naachilia moto. Era baba baba. Ira baba baba. Ria shaka baba baba. Imeandikwa, je, Mungu wetu ni moto ulao. Ribashaka, Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa ule moto, kwa ule moto, kwa ule moto. Moto fanye msako, moto fanye msako. Moto, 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 moto. Rashaka baba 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 baba. Rakata baba baba shaka baba baba. Reka baba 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 baba. Shanda baba usaka baba baba. Riakata baba baba. Shekete baba saka baba. Riakata baba baba. Rekata baba shaka baba. Hebu tulia mahali ulipo sasa. Walioketi naomba usimame. Tulia mahali ulipo sasa. Endelea kufunga macho yako ukitafakari ukuu wa Bwana. Rishakatalababosaka baba baba. Ya baba shanda baba sekebe. Hebu inua mikono yako juu tena. Riashakatalababo katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu mbinguni na duniani, hakuna aliye kama Bwana. Katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa neno lako ya kwamba Bwana utatuondolea matatizo yetu, utatuondolea magonjwa yetu, utatuponya kila magonjwa, utatuponya na majeraha zetu. Bwana Mungu wa majeshi, unayesikia maombi rishaka tayamaka lababu sekebe kuinua mahali hapa Bwana, na inua jina lako, na kuanzia sasa naanza kufanya vita katika jina la Yesu Kristo. Ninageuka kuwa silaha za Bwana, nafanya vita katika ulimwengu wa roho, nafanya vita kwa jina la Yesu Kristo, nafanya vita na kila pepo, nafanya vita na kila roho, ninafanya vita kwa jina la Yesu Kristo, nafanya vita na mashetani ambayo yanafanya operation katika nyumba hii, yanayotesa moyo wa mtu yule, yanayotesa mtu yule, yanayomshikilia leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu Kristo, nawasha moto. Rishaka baba baba, wewe unayemshikilia na kutumia moto, natuma moto sasa, natuma moto mwana kondoo, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto rashaka baba baba, natuma moto, natuma moto, natuma moto sasa katika jina la Yesu Kristo. Kusambaa katika nyumba hii, moto uanze kusambaa katika eneo hili, moto uanze kusambaa kwa damu ya Yesu, moto uanze kusambaa, moto uanze kusambaa, moto uanze kusambaa. Rashaka baba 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 baba, rikashaka baba saka baba, moto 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 baba, riakata baba baba saka baba, moto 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 moto, riashaka baba, riakata baba saka baba, riaka baba baba, moto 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 moto, riashaka moto moto, riashaka moto, nasha moto, nasha moto, nasha moto, nasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, baba shaka baba, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, baba, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Unani wewe unayemtesa kwa teketea, teketea na kuteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigwa kwa damu ya mwana kondoo. Ria shaka baba baba, ria kotololobo saka ba, ria shaka baba baba baba, rekotololobo saka baba baba, ria shaka baba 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 baba, ria shaka lolobo shaka baba baba, rashaka baba baba, ria bo shaka baba. Natuma moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Reshaka baba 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 baba, rashaka baba. Wewe unayemtesa, umekuwa mtesi wa maisha yake, Jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuteketeza, na kuteketeza. Hii wachia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Hii wachia kwa jina la Yesu. Rashaka baba baba, na kuachia moto, na kuachia moto, na kuachia moto, na kuachia moto, na kuachia moto. Reshaka baba baba, riba mama mama mama. Kwa damu ya mwana kondoo, ili rashaka baba, na moto, na moto tumboni, na moto katika tumbo, na moto tumboni, na moto tumboni, na moto, na moto, na moto. Fire! Fire Jesus name. Rashaka baba, let the fire consume, let the fire consume, let the fire consume. Rashaka baba baba baba, riashaka baba baba baba, rakata baba saikari bashaka baba, rekoto lobo sakaba. Pigwa je kwa damu Yesu. Pigwa achia maisha yake, achia maisha yake, achia mara moja, achia kwa jina Yesu. Rashaka baba, rashaka baba baba baba, rashaka baba saka baba, riatorobo saka talaba, rashaka talaba saikari bashaka baba, rakata rashaka la baba saka baba, rashaka la baba rekata la baba saka baba, rashaka la baba saka baba, ria shaka baba. Katika jina la Yesu Kristo, I disconnect. I disconnect. I disconnect. Reshaka baba. Riba shaka baba. Ria shaka baba. I disconnect. I disconnect this girl from every bondage. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ria shaka babu. Shekete ria la babu saka baba baba. Rashaka la babu saka baba baba. Ria shaka baba. Na moto. Hii ambayo nawasha moto, nawasha moto. Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Rashaka baba. Nawasha moto. Riba shaka baba, nawasha moto. Riba baba baba, nawasha moto. Riba baba baba, nawasha moto, nawasha moto. Rashaka baba, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Hii baba shaka baba, nashiria moto, nashiria moto, nashiria moto, nashiria moto, nashiria moto. Riba baba baba shaka baba, nashiria moto, nashiria moto, nashiria moto, nashiria moto. Raba shaka baba, napiga nguvu zako, napiga madhabahu yako, napiga madhabahu bali umemweka katika ile madhabahu unamshikilia kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie, mwachie. Ewe mchawi unamshikilia, ewe mchawi unamshikilia. Raba shaka baba, nakupiga na kuponda na kuponda na kuponda na kuponda na kuponda na kuponda. Ponda kwa jina la Yesu Kristo. Hii kwa jina, mwachie, mwachie. Baba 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 baba, rashaka baba saka baba, rikoto saka baba, rikoto saka baba. Hii kwa jina maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shaka baba, ewe uliyemshikilia katika madhabahu, napiga ile madhabahu, napiga ile madhabahu. Ewe kuhani unayemshikilia, ewe kuhani unayemshikilia, mwachie, mwachie, mwachie. Kutoka kwenye mapango umemshikilia pangoni, umemshikilia pangoni, na kupasua, na kupasua, na kupasua. Pasuka, pasuka kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Choo, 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 choo. Shakata la babu saka baba baba, rekata la babu saka baba baba, rekota la babu saka baba baba, shakata la babu, rekata rashakata la babu saka baba baba, rakata la babu saka bashigiribi, rekota la saka baba baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe roho ya babu, babu unayemwinda mtoto huyu, ewe babu unayemwinda mtoto, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwachie. Umemshikilia, umemshikilia, umemshikilia katika madhabahu yako, umemshikilia katika mapango, umemshikilia katika mapango na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, mwachie. Natuma moto, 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 naachia moto, naachia moto, na katika jina la Yesu Kristo, katika madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, na kuapisha, na kuapisha, mwachie kwa jina la Yesu. Piga maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia binti huyu, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu narudisha mtoto huyu. Umemshikilia Masi katika madhabahu za kichawi. Kwa damu ya Yesu na kuapisha Yesu na kuapisha wewe unayemshikilia, wewe unayemshikilia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, achia Masi, achia Masi kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Rashaka baba baba, kile chakula uliomlisha kwa jina la Yesu Kristo, na kiteketeza, na kiteketeza, achia sasa, kiteketee, moto, moto tumboni, moto tumboni, moto tumboni, moto kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, navunja nguvu zako, navunja nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia rimashakapa, mwachie Masi, nafunika na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, macho yake hayatatumika, macho yake hamtayatumia, macho yake, macho yake, leta macho, wewe unatumia macho yake na kuapisha, leta macho, leta macho, leta macho, leta macho, leta macho yake, leta macho yake, leta, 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 leta ya macho, leta macho ya Masi, leta macho, rudisha macho yake, rudisha macho yake, leta macho, leta macho, leta macho, jina la Yesu Kristo, leta macho yake, na kuanzia sasa nafunika na Rashakatalababu, rikatayamashakapa, ikaturubusaikari mashakatalaba, rikotololobosaikari baba, rantarababu sekitirialalaba, rakatalababu sekitirialalababu, iyabashakatalababu rubusaikari mashakababa, katika jina la Yesu Kristo nafanya vita, nafanya vita hii katika ulimwengu wa roho. Irabashakaba, nafuatilia yale maneno yaliyotamkwa juu ya binti huyu. Shakababa, maneno ya kichawi, maneno ya kichawi, maneno ya kufunga, vifungo vyote vianze kuteketea, vifungo vyote vianze kuteketea kwa moto wa Mungu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Irabashakaba, naachia moto juu yake, naachia moto kuanzia utosini, naachia moto usoni, naachia moto tumboni, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Rashakaba baba baba, riakata la babu rushaka baba baba, riakata la babu rushaka baba, riakata la babu shaka baba baba, riakata la babu rushaka baba, riakata la babu shaka baba. Naachia moto. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Rashaka baba baba baba, rakata la babu rushaka baba baba, rakata la babu rushaka baba baba, riakata la babu rushaka baba baba, rashakata la babu rushaka mashaka rakata la baba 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 baba, rikata la babu rushaka mama, rata la babu rushaka baba baba baba. Rikata ya masaka baba, rekotololobo sekete ya balaba, rashikiri ya babu, ya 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 ya, rashaka baba baba, nasha moto, na wacha moto sasa katika jina la Yesu Kristo. Rashaka baba, nawasha moto, nawasha moto katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu. Shakaba, moto fanye msako katika jina la Yesu Kristo. Irashaka baba, kila mtego uliotegwa juu ya maisha yake, ribashakaba, na maneno yakatamkwa juu yake ya kumwonea, ya kumtesa, irabashakaba, ikakuwa ukawa uchungu moyoni mwake leo kwa jina la Yesu, na yateketeza, na yateketeza, na piga nguvu zao zote, na piga nguvu zao zote, na piga nguvu zao, enyi mashetani mliyemtesa binti huyu, kwa jina la Yesu na kuapisha, fanya haraka umwachie katika jina la Yesu. Fanya haraka umwachie kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu hautakaa juu yake, hautakaa juu yake. Natuma moto katika jina la Yesu. Umeshikilia tumbo lake la uzazi, umeshikilia mfumo wote wa uzazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuteketeza, na kuteketeza cha mfumo wa uzazi. Achia tumbo la uzazi, achia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Rashakata ya masakapa rikotololobo saikarima shikiria balaba randorobo sakalala shaikari masakababa rakatala babu sakababa baba rashikiria lala babu sakababa riakata lala babu sakababa ritiriri bibi shikitiri rakata lala babu shaka. Mteso wa maisha yake, ewe mteso wa maisha yake, na kuapisha kwa damu ya Yesu, na kuapisha kwa damu ya Yesu. Ewe mtesi, ewe mtesi wa maisha yake, leo kwa jina la Yesu Kristo na kukamata kwa mkono wa chuma, na kukamata kwa mkono wa chuma, na kuteketeza ule mkono wa chuma katika jina la Yesu Kristo. Rashaka taraba bozekete.
Katika jina la Yesu, teketea na uachie kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kuanzia leo yale machozi anayoyalia usiku, hayo machozi yakafutwe na malaika wa Bwana, maana popote umeweka amani yake na kuapisha, rudisha hiyo amani, rudisha ile nyota uliyoichukua sasa, katika jina la Yesu. Rudisha vyote, rudisha vyote, rudisha vyote katika jina la Yesu Kristo. Njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Shakata ya mashaka baba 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 rikotololobo saika rimashikitiria baba rakatalala babo sikitiria babo rikatalala babo saika rimashikiria baba rakatalala baba. Kila alama ya kichawi, alama ya kichawi ndani yake, alama ya kichawi rimashakaba ambayo mnaitumia, ile alama mnaitumia ndani ya mwili wake, ile alama mnaitumia na kuapisha, rudisha hiyo alama, futa hiyo alama sasa, futa alama zako wewe uliyemweka alama, wewe uliyemweka alama ukamchanja chale na kuwateketeza sasa, na kutumia moto, na kutumia moto, ile njia unaitumia kumtesa ambayo ni chale aliyechanjwa kwa jina la Yesu, nafuta chale ile kwa damu ya Yesu. Rishakatalalababu rakata ya mashakapa rakatalala rikotololobosaikala mashaka baba rebo shaikalababu iyaboshakaba. Pigwa kwa damu ya Yesu Kristo, pigwa, anza kuteketea. Ewe wakala wa kuzimu, ewe wakala wa kuzimu, nyanya mchawi uliyemchukua binti huyu kwa kazi zako, kwa biashara zako, umemshikilia kwa biashara zako na kuteketeza na kuachia moto. Fire in Jesus name, moto kwa jina la Yesu Kristo, na kuteketeza, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Teketea sasa, teketea, teketea, pigwa, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu Kristo, na kupiga wewe, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Rashaka baba, ribaba, baba, shaka baba, rishaka baba, nashia moto, nashia moto, nakolea moto, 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 moto tumboni, moto tumboni, moto miguuni, moto, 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 moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto, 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 rashaka baba, baba, rashaka baba, baba, rashaka. Mwachie huyu, achia akili yake, achia nyota yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Rashakaba, ewe mchawi, ewe mchawi, mteso maisha yake, ewe mchawi, mteso maisha yake, mwachie sasa, mwachie. Rashakaba baba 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 baba, raka shakaba rakatala baba shakaba, piwe shikaba, piwe achia katika jina la Yesu Kristo. Choka kwa damu ya Yesu. Shakatala babu shakaba. Rashadalababo, Rikotolobo Sakaraba Shikirialaba, Rashikirialaba Sakababa, Rashakatalaba Sakababa, katika jina la Yesu Kristo. Nafanya vita katika ulimwengu wa roho. Nafanya vita katika ulimwengu wa roho. Nafanya vita katika ulimwengu wa roho. Navunja maangano ya kichawi. Navunja madhabahu ya kichawi. Navunja kazi za kichawi. Navunja maangano yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Kila maangano uliofanya na mtu huyu, rashakaba, na vifungo uliomfunga vyote na vivunja na viteketeza na sababisha vifungo. Ewe kifungo vunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, achia maisha yake, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia sasa. Rashakaba, navunja vifungo vyote, vifungo vya kichawi, vifungo vya uchawi, wachawi uliofunga maisha yake, uliofunga maisha yake, rashakaba, ukachukua roho ya baba ya mateso na kufanya kazi bila mafanikio, rashaka ukafunga mikono yake na kuapisha kwa damu ya Yesu, na kuapisha, achia maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pigwa, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Shakatala babusakapa, natuma moto, natuma moto, naachia moto, naachia moto, moto kuanzia utosini, moto kwenye miguu, moto tumboni, moto kwenye mikono, uteketeze vifungo vyote, uteketeze vifungo vyote kwa jina la Yesu. Shakatala babusakabana, kuanzia sasa ukifanya kazi uone faida yake katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako ikishika fedha ianze kuona faida katika jina la Yesu Kristo. Shadara babusikiti ya la baba.
Reshakatalababusakabababa rashikitirialababushakanafanya vita na mapepo na mashetani na nguvu za yule mwovu shetani, mizimu ya ukoo. Baba, wachawi wote waliofunga binti huyu, rishaka baba, na kafara zote zilizoshikiliwa juu ya maisha yake, rashaka baba baba, na vifungo vyote vya Illuminati, rimashaka baba baba, rishokodolobosaka, kila roho iliyotuma juu yake, roho ya kishetani, naisambaratisha, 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 naisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Chochote mlichoweka kwenye hilo tumbo, chochote mlichoweka katika hilo tumbo, natuma moto. Magonjwa mliopandia, magonjwa mliopanda ndani yake, nayateketeza katika jina la Yesu Kristo. Mfumo wa uzazi, mfumo wa uzazi, mfumo wa uzazi, umeshikilia uzazi wake, umeshikilia mfumo wa uzazi, umeshikilia kwa moto wa Mungu na kuachia moto sasa, na kuachia moto, ewe mchawi, ewe mchawi, ramashakapa, na kuachia moto, ramashakapa, na kuachia moto, ribashikibi hii ya tara wewe, na kuachia moto, na kuachia moto, ewe mtesi wa maisha yake, na kuachia moto, na kuachia moto, rashaka baba, rishaka baba, na kuachia moto, rashaka baba, na kuachia moto, ribashiki bibi, ribashaka baba, teketea, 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 na kuachia moto, na kuachia moto, ribashaka baba, rashaka baba baba, ribashaka baba baba, ribashaka baba, shaka baba baba, shaka baba, hii ya shaka baba, na kuachia moto, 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 rashaka baba baba, na kuachia moto, riboshikilia baba shaka pa, rika baba baba baba, na kuachia moto, hii ya shaka unajificha, bali leo kwa moto wa Mungu, riba shaka baba baba, rikata baba baba, shaka baba baba, rashaka baba shaka baba, riandolo shaka baba baba, hii ya shaka baba, pigwa baba shaka baba, pigwa kwa damu Yesu, rashaka baba baba shaka baba, yes. Eramashaka baba reshokoto saka na kukamata kwa mkono wa chuma na kukamata sasa katika jina la Yesu Kristo mteso wa maisha yake na kukamata mashaka ba remashaka baba rebashaka baba rebashaka, mfumo wa uzazi ule, mfumo wa uzazi remashaka ule mfumo wa uzazi ila mashaka, umeshikilia mfumo wake wa uzazi, umeshikilia mfumo wa uzazi remashaka baba riashaka baba, na kuteketeza na kuteketeza na kuteketeza, anza kuteketea, anza kuteketea kwa damu ya Yesu, anza kuteketea katika jina la Yesu. Unani wewe unashindana kuanzia leo na kupiga na kupiga na kuponda na kuponda, pigwa kwa jina la Yesu Kristo, vunjika katika jina la Yesu Kristo, vunjika rimashaka rikatala shaka, vunjika vunjika vunjika, nguvu zako zivunjike, nguvu zako zivunjike, au utakaa juu yake tena katika jina la Yesu Kristo. Rashaka baba baba baba, rashaka tanababu shekitiria shaka baba, riandorobo saka baba, riashaka baba baba, rikata ya masaka baba, rikotorobo saga, raka baba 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 baba, rikotorobo saga baba, rakata baba shaka baba, rikotorobo saga rimashaka baba, rakata baba shiki bibi. Ninafunga roho ya kuonewa. Ewe pepo unayemwonea huyu, umetumwa kumwonea, bali kwa moto wa Mungu na kuteketeza na kuteketeza na kuteketeza na kuteketeza wewe unayemwonea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa moto, teketea hautamwonea tena katika jina la Yesu Kristo. Rashaka baba anafanya vita katika ulimwengu wa roho. Yes, na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Ewe unayemwonea binti huyu, wewe unayemwonea, na nena na wewe katika jina la Yesu, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Umemwonea katika maisha yake, kazi yako ni uonevu na kuteketeza kwa ule moto, na kuteketeza kwa ule moto kwa jina la Yesu Kristo. Nikiponya ndoa yake, mafaragano, kukosa amani, maneno ya uchungu yavutike, ule uchungu ule moyoni, uchungu moyoni. Wewe uliyejaza moyo, wewe uliyejaza moyo, wewe uliyejaza moyo, na nena na wewe uliyejaza moyo wake, uliyejaza moyo, na nena na wewe uliyejaza moyo. Kuanzia sasa, achia moyo wake, achia moyo kwa damu ya Yesu Kristo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo kwa jina la Yesu Kristo, Bariki katika jina la Yesu Kristo. Bariki ndoa yako, nabariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Vita ikome kuanzia leo, bali uwe na amani. Shakatalababorobosaikarimashikitiriyalaba rakatalababoroboshikitirialababa rakatalababoroboshaikarima rikotolobosaikarima riyabababababa shakadalababo rikatalalababurubushakaba. Ninaachilia moto sasa katika jina la Yesu Kristo. Moto anze kufanya msako, moto anze kufanya msako, moto anze kufanya msako tena, moto, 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 moto. Rashakalalababurubushakabababa rikotolobosaikarima shikirialaba rashakadalababurubusaikarima shakaba riyabushakamabababa rabashakaba teso maisha yake rabashikirialababa. Moto anze kufanya kazi, moto anze kufanya kazi, moto anze kusambaa, moto anze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Ribashaka baba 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 rashakatala baburusaka baba baba rikotolobusaka baba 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 iyabosaka baba, naachia fire, naachia moto, ribashaka baba baba baba, naachia moto, naachia ule moto, naachia ule moto, rishakatala baburusaka baba rashakatala baburusaka baba baba rishakatala baburusaka baba baba rashakatala baburusaka baba baba rishiri bibi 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 rashakatala baburusaka baba baba rashakatala baburusaka baba baba rikata baba baba rishikitiriala baburusaka baba rikatala baburusaka baba baba rashakatala baburusaka baba rikatala baburusaka baba rikatala shaka baba rashakatala baburusaka baba rikotolobosaikari bashikiribi riyakatala baburusaka baba rikatala baburusaka baba rashakatala baburusaka baba baba rashakatala baburusaka baba baba rashaka baba, na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo kutoka katika ile madhabahu waliokuweka, ile madhabahu ya kichawi, ile madhabahu ya kuzimu, ile madhabahu waliokuweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kwa ile madhabahu, njoo, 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 njoo mara moja, njoo mara moja, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Rima shaka talala baba riko tololo saika na shaka baba baba baba. Yes.
Katika
Shakata la baburugu saika rababushiki.
nafanya
Katika